Studios. Asia.
Habari yako ndugu yangu? Siku hizi hatusalamiani kwa mikono.
Kwa nini ndugu yangu?
Mbona unakohoa?
Nasikia maumivu ya kichwa ndugu yangu. Alafu joto jingi mwilini na kikohozi kikavu.
Siku mbili umesikiza redio wala kuona runinga?
Hapana ndugu yangu.
Kuna ugonjwa imetangaza kwa siku mbili inaitwa coronavirus.
Unamaanisha Coronela Cyrus mwenye ni askari?
Hapana, coronavirus ni ugonjwa na ni homa kali, sio askari.
Naam.
Sasa hiyo coronavirus imetoka kule upande wa China.
Nasikia ndugu yangu.
Ni homa ambayo ni kali sana, inaua watu.
Naam.
Na kulingana vile umenieleza kukohoa kwako na kikohozi kikavu na joto jingi mwilini pamoja na kuumwa na kichwa, inamaanisha uko na dalili za corona.
Naam. Naam. Ya. Na nitafanyaje ndugu yangu?
Basi kusaidika na mhudumu wa afya, lazima upige nambari *719#.
Naam. Naam.
Utasaidika na mhudumu wa afya. Na lingine, usitangamane na watu wala jamii, sababu utaambukiza jamii yote na kuleta maafa makubwa.
Asante sana ndugu yangu.
Corona eh, corona.
Waogopa makali ya corona eh.
E COVID-19 corona.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda inji jirani ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda inji jirani ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda Amerika ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Vile vile kule Spain ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda kule China ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukirudi nchini Kenya ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda kule Kilifi ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda Mombasa ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Ukienda paka Kitale ni kilio.
Waogopa makali ya corona eh.
Corona COVID-19. Huu ni ugonjwa hatari sana. Ulitokea kule China, lakini madhara imekuja mpaka Kenya. Mbona niseme hivyo? Shule zote zimefungwa, watoto wamekaa na wazazi nyumbani, walimu wamekaa nyumbani, na kila mtu ameathirika na ugonjwa. Imekuwa sasa hakuna kutoka nje usiku. Uchumi katika nchi ya Kenya umeathirika sana na ugonjwa wa COVID-19. Sasa ni jambo rahisi ambayo tumeambiwa na Wizara ya Afya ya serikali ya Kenya, ili tuepukane na ugonjwa, inatakiwa tunawa mkono kila wakati, tusitangamane na wale watu ambao wana ugonjwa wa corona, tukae mbali mbali ili tusikuje ambukizwa, na tufuate maagizo yote ambayo tunaambiwa. Saizi ukienda, uchumi umeathirika. Hata band ya Shimuli Jazz Band ina wasiwasi, lakini tukuje pamoja, tufuate sheria ili biashara iendelee, watoto warudi shule, biashara irudi kama kawaida, na kanisa, hata watu waende makanisani. Hata mimi kama Sergeant Major wa kanisa ya Musingu nina wasiwasi kwa sababu ni karibu mwezi mmoja sijaenda kanisani, na hata wenzangu hawa Shimuli Band wameathirika sana. Asante sana, tuzingatie sheria za serikali ili tumalize ugonjwa wa corona.
Tuzingatie maagizo ya afya.
Tuepuke nao makali
Ya corona.
Na tuoshe mikono yetu kila mara.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Na tukae mita 1 kwa mwenzako.
Tuepuke homa kali ya corona.
Tutengamane na makundi ya watu.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Twende wapi ili tupate suluhisho?
Tuepuke na homa kali ya corona.
Rais wetu wa Kenya analia.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Maikuba wambaye chini nalia.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Maikuba anekeya analia.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Twende wapi ili tupate suluhisho?
Tuepuke na homa kali ya corona.
Evikita Amondo analia.
Tuepuke na homa kali ya corona.
Ekalosi kweli Amondo analia.
Tuepuke na homa kali ya corona. Tuepuke na homa kali ya corona.
If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Behaving normal under these circumstances is akin to having a death wish.